Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa UdakuZone KE? Kwa kweli siasa za Kenya zimekuwa zimepamba moto zaidi ya sana, ikiwa kwamba kuna habari ambayo imeweza kuzuka kuhusiana na jinsi ambavyo the Chief Justice CJ Martha Koome aliweza kuzungumza na kufichua jinsi ambavyo ataweza kuacha kazi yake kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akishuhudia tangia wakati ambao Rais William Ruto aliweza kushinda uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, kabla nikujulishe zaidi, chukua hii nafasi kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like hii video, eka alama ya notifications ikiwa on. Hii ni channel yako nambari moja, channel ya UdakuZone KE. Kila siku tunajituma kukuletea taarifa pindi tu zinapochipuka. Karibu. Alright. Kulingana na habari ambazo zimeweza kutokea ni kwamba Chief Justice Martha Koome si mara moja wala mara mbili ambapo amesikikana akisema mambo ambayo yanakiukana na jinsi ambavyo Rais William Ruto ameweza kusema, tukianzia tangia wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 tuliona kwamba yeye aliweza kutangaza na kuelezea kwamba Rais William Ruto aliweza kushinda uchaguzi free and fair, lakini baada ya tetesi ikaweza kugundulika kwamba kuna kati ya majudges pale ambao walikuwa wanakula pressure chungu nzima na ikawabidi wafanye jinsi ambavyo serikali ilikuwa inataka. Mbali na hilo, kuna jambo lingine kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwamba ukipinga serikali unabadilishwa na unakuwa transported na unapelekwa kufanya kazi huko mbalimbali, na tumeona majaji ambao wamekuwa karibu na Chief Justice Martha Koome wamekuwa wakifanyiwa hivi. Na ukiangalia hapa, "I was forced to make ruthless decision. A Chief Justice Martha Koome reveals reason behind judiciary transfer." Hapa ndipo ameelezea kati ya mambo ambayo amelazimika kufanya ili kuhakikisha kwamba yeye kama yeye hajakuwa transferred ama hajaweza kujikuta katika upande mbaya wa serikali. In a letter, the Chief Justice wrote to the President of the Court of Appeal, Daniel Musinga, advising him to implement the changes as agreed in the consultation. Ameelezea kwamba ilimbidi ama alilazimika kutransfer hawa majaji, ila si kwa mapenzi yake, ni jinsi ambavyo yani orders zilitoka above na hakuna jambo ambalo angefanya. Kuna majaji ambao wamekuwa wakitoa decision ambazo zinakasirisha serikali tawala, na kupitia CJ wanakuwa transferred katika maeneo ambayo hawataki. Chief Justice Koome explained that the changes will take effect from Friday, September 15th, when the 29 justices are expected to report to their new workstations. Na ukiangalia, following consultations with the judge, the president of the court, and in order to enhance service delivery at the Court of Appeal, it has become necessary to reorganize the court as per the schedule of benches. Na bila shaka ni mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea, na ameelezea kwamba iwapo hivi ndivyo uongozi utakuwa, haoni future ya majaji kwa sababu judges wanabaki wakiwa hawana freedom of kufanya kazi yao, kwa sababu kila mara wakisema jambo ambalo halipelekani na jinsi ambavyo serikali inataka, wanaingililiwa, wanatusiwa, wanafanyiwa vibaya. Tuliona hata wengine wanakuwa abducted, wanakuwa transferred katika maeneo ambayo hawataki, na ni jambo ambalo lina affect utendakazi wao kwa sana. Bila shaka nitazidi kukuletea habari nyingi ambazo unazidi kufichwa, breaking news chungu nzima. Iwapo hutaki kupitwa, unaweza ukajiunga nasi kwa kusubscribe.